Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, napenda kukukaribisha katika fundisho la muhimu sana ambalo Mungu amenisaidia kuliandaa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Fundisho lenyewe linatokana na wimbo ambao ulitungwa karne ile ya 18. Wimbo huo ni wimbo unaopendwa na makanisa mengi yale ya zamani, hasa ya Kiprotestanti. Napenda wapendwa nizungumzie wimbo huo ambao unasema ya kwamba karibu sana univute. Napenda niseme ya kwamba wimbo huu usemao karibu sana univute ulitengenezwa na binti au mama ambaye alikuwa anaitwa Lelia Naila ama Lelia Nela. Basi wapendwa, kabla sijafundisha fundisho hilo, ningependa ushirikiane nami katika kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, sema nami, nipe neno la kueleza msikilizaji mpendwa. Baba, naomba itakase midomo yangu ninene yatokayo kwako, ambao atamfaa msikilizaji pamoja nami. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa msikilizaji, naomba nikukaribishe kwa njia ya kipekee. Naomba pia niseme anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma, na Bwana Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Wapendwa, kabla sijaingia kwenye Biblia ili tujifunze maana ya wimbo huo, ningependa niuimbe vile Bwana ataniwezesha. Lakini kabla sijaimba, napenda niwaambie wimbo huu ulitungwa kwa lugha ya Kiingereza, kisha baadaye ukatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili na lugha zingine mbalimbali. Hebu niuimbe kama ulivyotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Karibu sana univute, karibu sana ndawe maniwe. Bwana anapenda unishike, unilinde nisitengwe nawe, unilinde nisitengwe nawe. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa moyo wangu utakaze katika damu, utakaze katika damu. Karibu sana wewe nami, ninafurahi kuacha dhambi, anasa zote na kiburi, nimpe Yesu niliye sulubi, nipe Yesu niliye sulubi. Karibu sana hata mwisho, hata mbinguni nisimamapo. Ndawe mandawa moniwepo, nitakapo ona uso wako, nitakapo ona uso wako. Wapendwa, nimekwisha kusema ya kwamba wimbo huu ulitungwa na binti ambaye baadaye aliolewa na ambaye jina lake alikuwa anaitwa Lelia Nela. Alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka wa 1862. Alizaliwa Marekani katika kaunti ya Ohio. Na inasemekana ya kwamba baba yake alipotoka vitani ya kijamii mwaka wa 1866, Lela akiwa na miaka 4, waliweza kuhamia mahali paitwalo Mahuta, Huko huko tu Ohio. Na huko ndiko Lelia aliweza kukulia hadi baba yake akafa. Inasemekana ya kwamba Lelia na dada yake pamoja na mama waliweza kufungua duka mahali panaitwa Mekonosoviro, ni huko huko tu bado Ohio. Na duka hiyo ilikuwa ni ya kutengeneza kofia za wanawake. Historia inasema ya kwamba familia ya Lelia ilikuwa inashiriki kanisa la Methodist. Inasemekana ya kwamba mwaka wa 1881 Lelia aliolewa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Cyrus H. Morris. Kwa hivyo jina lake likabadilika akawa akiitwa Mrs. Morris. Lakini inasemekana ya kwamba baada ya ndoa yao wakawa wanaendelea bado kushiriki katika kanisa la Methodist Episcopal, na alafu kisha inasemekana ya kwamba mwaka ule kuanzia mwaka wa 1890 Mrs. Morris alianza kutunga nyimbo za kiroho. Lakini pia inasemekana ya kwamba mtu aitwaye William James Kirkpatrick aliandika na akakiri ya kwamba Mrs. Morris aliweza kuandika nyimbo zaidi ya 1000. Historia inasema ya kwamba Mrs. Morris alikuwa mara kwa mara anatembelea makambi mbalimbali ama camp meetings katika mji huo wa Ohio. Na inasemekana ya kwamba mwaka wa 1913 akiwa katika umri wa miaka ile ya 50 alianza kupoteza uwezo wa kuona. Na ndipo historia inasema ya kwamba kijana wake akamtengenezea ubao wa futi 28. Lakini inasemekana ya kwamba baada ya kupoteza uwezo wa kuona alisaidiwa na marafiki zake kuandika nyimbo. Mwaka wa 1928 walihamia kule mahali panaitwa Aboni huko huko tu Ohio. Na inasemekana ya kwamba akaishi ama yeye na mumewe wakaenda kuishi kwa binti yao ambaye alikuwa anaitwa Mrs. R. W. Funk. Na historia inasema ya kwamba Mrs. Morris alikufia huko huko tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka wa 1929 akiwa na umri wa miaka 67 ama 67 years. Sasa wapendwa, nataka tuangalie wimbo huu ambao Mrs. Morris aliutunga, na inataka tuangalie kifungu kwa kifungu tukijiuliza, je, Biblia inasemaje kuhusiana na maneno hayo ambayo Roho wa Mungu alimfunulia? Kumbuka ya kwamba mama huyu Roho wa Mungu alifanya kazi ndani yake akamfunulia, maana si jambo rahisi kwa mwanadamu kuandika nyimbo zaidi ya 1000 bila kipawa cha Roho. Roho huyu aliyemtokea na akamwezesha kutunga wimbo huu. Wimbo wenyewe nikiuangalia kwangu unakaa kama maombi au ni kana kwamba alikuwa anaomba Mungu, maana lile fungu la kwanza linasema, karibu sana univute, karibu sana daima niwe, Bwana napenda unishike, unilinde nisitengwe nawe. Nilipokuwa naangalia historia ya Mrs. Morris, nikaona katika historia ikinitajia mafungu machache kama vile Zaburi 61, Psalms chapter 61 verses 3, ama Zaburi 61 na fungu la 3, nikinukuu kwa kifupi inasema, ulikuwa kimbilio langu, adui asinipate. Sasa napomwambia Bwana napenda unishike, unilinde nisitengwe nawe, ni kwamba amulinde na maadui wasimpate. Tena katika historia hiyo nikaangalia nikaona kumetajwa fungu lingine, Zaburi 145 fungu la 18, ambapo nikinukuu kwa kifupi nasema, Bwana yu karibu na wote wamuitao, wote wamuitao kwa uaminifu.
Wote wamuitao, kama vile Mrs. Morris alikuwa anamuita Mungu akimwambia karibu sana univute. Wote wamuitao Mungu anakuwa mwaminifu. Nilipata tu mafungu hayo, lakini nami kama vile Bwana alivyoniwezesha, nikiangalia wimbo huu ninatafuta pia katika Biblia inazungumzaje, ama Biblia inasemaje kuhusiana maneno haya. Nikaangalia nikaona Zaburi 50 fungu la 15 inasema, ukaniite wakati wa mateso nitakuokoa. Kwa hivyo mimi na wewe tukimuita Mungu kama Mrs. Morris alivyomuita, Mungu ameahidi ya kwamba atatuitika na atatuokoa. Naamini Mrs. Morris aliandika wimbo huu akiongozwa na Roho ili akusaidie, ili anisaidie kujua ya kwamba ninapomuita Mungu nikimwambia karibu sana univute, univute karibu nawe, Bwana atakuwa tayari kunipokea na kunilinda nisiweze kuguswa na adui. Wapendwa, nikiangalia ile fungu la pili ambapo nasema karibu sana sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu isipokuwa moyo wangu uutakase katika damu, uutakase katika damu. Wapendwa, ninapoangalia fungu hili ninaingia kwenye Biblia, ninatafuta Biblia inaweza zungumzaje maneno yanayolingana na maneno haya ya Mrs. Morris. Nikienda katika Warumi sura ya 12, nikinukuu kwa kifupi inasema, itoeni miili yenu. Fungu hili nitalisoma jinsi lilivyo, maana ni la muhimu sana. Warumi nimesema sura ile ya 12 na lile fungu la kwanza inasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenye maana. Ndio. Sasa Paulo anapoongea na Warumi anawaambia, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu, itoeni miili yenu. Sasa Mrs. Morris anaposema ya kwamba sina sadaka kwa Bwana Yesu, sina sadaka kumpa Bwana Yesu isipokuwa moyo wangu uutakase. Ni kana kwamba anasema ya kwamba sina cha kumpa Yesu isipokuwa moyo wangu. Sasa Paulo naye hapa anasema itoeni miili yenu. Moyo umo ndani ya mwili. Moyo umo ndani ya mwili. Kwa hivyo unapoutoa mwili wako, umetoa pia na mawazo, umetoa pia na moyo wako. Mawazo, moyo, vyote umevitoa ikiwa umeutoa mwili wako kwa nani? Kwake Bwana Yesu. Sasa Mrs. Morris akasema, sasa sina sadaka kwako isipokuwa nikupe moyo wangu uutakase katika damu. Mimi ninapoangalia katika Biblia, na mtaniruhusu nitaje mafungu. Kwa mfano, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza fungu la 8 hadi 9 inasema, tukisiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe na kutuondolea na udhalimu wake. Kwamba damu ya Yesu ilimwagika iweze kututakasa. Lakini ni nani huyu atakayetakaswa? Ni yule ambaye ataona ya kwamba hana cha kumpa Yesu isipokuwa moyo wake. Kwa nini umpe Yesu moyo wako? Ni umpe Yesu moyo wangu aweze kuutakasa na damu. Ndio. Sasa pia Tito sura ya 3 fungu la 5 na Ufunuo 1 fungu la 5. Katika mafungu hayo ninaona ya kwamba anatuelekeza katika hali ya kumruhusu Mungu aitakase mioyo. Mungu hawezi kututakasa bila kibali chetu. Mungu hawezi kumtakasa mwenye dhambi kama yeye hajamuungamia kikweli, hajatubu kikweli. Mrs. Morris anaposema ya kwamba karibu sana sina sadaka kwa Bwana Yesu isipokuwa nini? Isipokuwa moyo. Sasa naomba mpendwa, we nami pia tumwambie Yesu, hatuna sadaka kwako. Yesu si fedha tutampa ndiye atutakase. Hata utoe mambilioni huwezi takaswa kwa kutoa mambilioni ya pesa. Lakini unapoutoa moyo wako kwake Yesu baada ya kuungama na kutubu kikweli, ukisha kuutoa kwake yeye ataupokea na atakutakasa na atanitakasa. Ndiyo mpendwa, Hebu tuende fungu lile la 3. Anasema karibu sana wewe nami, ninafurahi kuacha dhambi, anasa zote na kiburi, nimpe Yesu niliyemsulubi. Nimpe Yesu niliyemsulubi. Mrs. Morris anasema ya kwamba karibu sana wewe na mimi, ninafurahi kuacha dhambi, anasa zote na kiburi, nimpe Yesu niliyemsulubi. Ndiyo, anasema ya kwamba karibu sana wewe na mimi, ninafurahi kuacha dhambi, lakini huwezi kuacha dhambi kwa uweza wako. Ninapoangalia katika kitabu cha Warumi sura ya 7, Paulo anasema ya kwamba yale ambayo sipendi ndiyo ninatenda, yale sipendi ndiyo ninatenda, lakini yale napenda siyatendi. Kwa njia nyingine, dhambi ambazo hataki kuzitenda anajikuta amezitenda. Lakini mwisho anasema ya kwamba namshukuru Mungu kwa sababu ya Yesu. Na ndiye akasema tena, ole wangu maskini, nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti ya dhambi? Kulingana na unyonge wa mwanadamu, kulingana na vile si tu wadhaifu, tunaweza kujikuta tumefanya dhambi. Si kwamba tunapenda kufanya dhambi, ila tulisaliwa tukiwa wenye dhambi. Mzazi wetu alituzaa katika dhambi. Kulingana na Warumi 5 inasema ya kwamba kwa ajili ya mtu mmoja mauti ikaingia kwa sababu ya dhambi. Mtu mmoja alipotenda dhambi ikasababisha mauti kuingia. Wewe nami tukasaliwa tukiwa wenye dhambi. Sasa ndiyo sababu Yesu akaja ili wewe na mimi tukionyesha ile roho ya kutotaka kufanya dhambi. Kama vile Mrs. Morris anasema ninafurahi kuacha dhambi, ya kwamba neno hili akaliandika katika wimbo likusaidie, linisaidie kufurahia kuacha dhambi. Nionyeshe ya kwamba sina raha, sifurahii kutenda dhambi. Wewe na mimi tuonyeshe hatufurahi kufanya dhambi. Sasa kama hatufurahi kufanya dhambi na hatuna uwezo wa kuacha dhambi, tufanye nini? Ndio tumwambie Yesu, karibu sana Yesu, karibu sana Yesu ndani ya moyo wangu. Unipe uwezo wa kushinda dhambi, unipe uwezo wa kuishi maisha matakatifu. Ndio wapendwa, Yesu akasema katika Mathayo sura ya 11 fungu la 28 akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yesu ananitaka, Yesu anakutaka uende kwake na mzigo huo wa dhambi. Ndio nini? Ndio umpe Yesu mzigo uliokulemea wa dhambi za kila namna, umpe yeye. Ndiye ana uwezo wa kubeba dhambi. Ona, alibeba msalaba akaenda, alipokuwa anaenda kule Kalvari kusulubiwa kwa ajili yako. Ndiyo Mrs. Morris anasema ya kwamba ninafurahi kuacha dhambi na anasa zote za dunia na kiburi. Anasa zote za dunia pamoja na kiburi. Lakini akasema ya kwamba nimpe Yesu niliye msulubi, nimpe Yesu ambaye nilifanya asulubiwe, nimpe Yesu ambaye nilimsulubisha pale msalabani. Mahali pengine Paulo anaandika ya kwamba tunapofanya dhambi ni kwamba tunamsulubisha Yesu mara ya pili tena. Mrs. Morris anataka kumpa Yesu anasa na dhambi na kiburi. Ampe Yesu anasa, zile anasa ambazo anapendelea. Amwambie Yesu, naomba Yesu utoe hizi anasa, utoe kiburi changu, badala ya kiburi unipe unyenyekevu, badala ya kiburi unipe unyenyekevu. Badala ya anasa mimi nifurahie mambo ya mbingu, nifurahie kuishi kulingana na mapenzi ya mbingu. Na anasema nimpe Yesu niliye msulubi. Sasa kwangu mpendwa, nikiangalia maneno haya yananifundisha kwamba hata mimi kama Mrs. Morris ninahitajika nimwambie Yesu, sasa toa moyo wangu, anasa zote ambazo napendelea, maisha yote ya kidhambi na kiburi ndani yangu, Yesu niondolee hiyo, nivike yaliyo yako, nivike na haki yako, niondolee ule utu wa kibinadamu, univike na utu wako wema. Sasa mpendwa, nataka niende nimalize. Ndio, sasa lile fungu la nne anasema karibu sana hata mwisho, hata mbinguni nisimamapo, daima dawamu niwepo, nitakapoona uso wako, nitakapoona uso wako. Sasa mpendwa, ndiyo sasa anaposema karibu sana hata mwisho, hata mbinguni nisimamapo, unawezaje kusimama? Ninawezaje kusimama?
Naomba uende pamoja nami katika Wafilipi. Kitabu kile cha Wafilipi ni Wafilipi sura ni ile ya 4. Wafilipi sura ile ya 4 na lile fungu la kwanza. Yasema, basi ndugu zangu wapendwa, ninawaonea shauku furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Tusimame imara katika Bwana, lakini hatuwezi kusimama kwa nguvu zetu mpaka tumwendee Yesu, tujisalimishe kwake. Tukisha kumwendea na kujisalimisha kwake, hakika huyo Yesu atatuwezesha, atatusaidia kusimama mpaka dakika ya mwisho. Mahali fulani mwandishi mwingine akasema ya kwamba wale wampendao Mungu watasimama imara katika imani, hata kama mbingu zitaanguka sianguke, hawataondoka kamwe katika imani. Kama vile Yusufu alijaribiwa kule Misri, hakuondoka kwenye imani. Meshaki, Shadraka na Abednego wakajaribiwa, hawakuacha imani. Hata kama ilikuwa watupwe motoni, hawakujihurumia, walikuwa tayari watupwe motoni kuliko kuacha imani. Wakasimama katika imani. Danieli vivyo hivyo akasimama katika imani, na mambo hayo yakaandikwa yakusaidie, yanisaidie kujua kwamba yanipasa kusimama katika imani. Ndio, lakini nitawezaje? Ndio, unaona ya kwamba Mrs. Morris anasema karibu sana. Anasema Yesu karibu hata mwisho, yaani usimame nami mpaka dakika ya maisha yangu. Lakini anasema hata mbinguni nisimamapo, daima ndawamu niwepo nitakapoona uso wako. Wapendwa, katika Wathesalonike sura ya 3 fungu la 3. Nilifurahia fungu hili sana mpendwa, kwa sababu mara kwa mara nasikia watu wakisema ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Sawa. Hebu sikia Biblia inasemaje juu ya uaminifu wa Mungu? Ni Wathesalonike wa pili 3:3 inasema, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Bwana ni mwaminifu kwamba atatulinda. Ndio sasa huyu Mrs. Morris anasema, daima ndawamu niwepo nitakapoona uso wako, nitakapoona uso wako. Usisahau lile fungu ambalo alisema ya kwamba, lile fungu ambapo alisema ya kwamba nisitengwe na unilinde nisitengwe nawe, ilikuwa ni fungu la kwanza ambapo anasema Bwana napenda unishike, unilinde nisitengwe nawe. Sasa huyu Bwana tukijitolea kwake, tukijiachilia kwake, tukijisalimisha kwake, atatulinda. Tusimame imara katika imani mpaka tutakapoona uso wake. Wapendwa, Isaia 25 fungu la 9 inasema ya kwamba watakatifu watainua mikono yao juu wakisema, huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja, aya tusaidie. Tutasimama katika imani kwa kuwezeshwa na Yesu, si kwa nguvu wala si kwa uwezo wetu, ila ni kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Lakini huyu Roho wa Bwana atakujaje? Atakuja kwetu kama tutamruhusu Yesu kuitawala mioyo yetu. Tukimpokea Yesu ndani ya mioyo yetu, atatupatia kipawa cha Roho, na huyu Roho ndiye atatupatia ushindi, ndiye atatusaidia kusimama imara mpaka tutakapomwona Yesu akirejea mbinguni. Wapendwa, nataka niachie hapo nikiamini ya kwamba kwa neema ya Mungu, kama vile Mrs. Morris aliomba akimwambia Mungu, karibu sana unishike. Hata nami ni ombi langu kumwambia Mungu, karibu sana unishike, maana Mungu akinishika andui hata nipata, atanilinda na yule andui. Tena nikijiachilia kwake kupitia kwa jina la Yesu, yeye atakuwa na uwezo huyo Yesu kunitakasa na kuishi ndani yangu na kufanya moyo wangu kuwa makao yake. Wapendwa, nataka niachie hapo nikiamini ya kwamba kwa neema ya Mungu atanipatia nafasi tena, nitakuja kujifunza nawe tena neno lingine, aidha kupitia kwa wimbo ambao kwa sasa hivi sitaweza kuambia. Lakini nataka niseme ya kwamba wimbo huu unapatikana katika nyimbo za Kikristo, wimbo nambari 33. Nyimbo za Kikristo ni wimbo unaotumiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini pia nataka niseme ya kwamba katika kitabu cha Methodist kile kikubwa ni wimbo nambari 292. Wapendwa wa Methodist walio na wimbo lakini ule wa Kemero nambari 292. Unaweza kupata wimbo huo. Mungu akubariki mpendwa, hebu niombe kwa ajili yako.
Baba, kwa jina la Yesu, saidia msikilizaji mpendwa pamoja na mtazamaji. Baba, naomba maneno hayo ambayo tumejifunza, kila mmoja aweze kuyapokea maneno hayo, na kwa njia ya Roho wako Baba, maneno hayo yaandike ndani yetu, ili kama Mrs. Morris tuishi maisha ya kutamani kuwa karibu nawe, tuishi maisha ya kutaka kutakaswa mioyo yetu, na tuishi maisha ya kusimama katika imani mpaka tukapoona uso wako. Asante kwa kusikia maombi hayo ambayo nimeomba. Ninaomba ya kwamba hata wale watatazama video yangu, Baba sema nao. Asante kwa kusikia maombi hayo. Naamini hata yale sikuomba nayajua, na kwa hivyo Baba ninaomba ya kwamba msikilizaji na mtazamaji umbarikie kadiri ya mahitaji yake. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, endapo ungependa kujajua mengi ambayo nimefundisha, naomba utembelee channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimejifunza. Na inaomba ya kwamba ukipata hayo, tafadhali tumia mwenzako, maana kwa kufanya hivyo utashirikiana nami katika kueneza habari njema ya wokovu. Kadhalika pia mpendwa, ukitaka nifundishe neno liingie kwenye simu yako mara moja, ninaomba usubscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa na baraka ya kupokea kila hubiri nikilihubiri litakuwa linaingia kwenye simu yako mara moja. Na washukuru wote waliosubscribe kwa sababu maneno ninayofundisha yanaingia kwenye simu yao mara moja, na watapata mafundisho mengi hata yale niliyofunza zamani. Asante kwa kunisikia. Neema ya Mungu iwe nyingi kwako.